Hi everybody. Karibuni, karibuni sana katika kipindi cha Breathe. Mimi ninaitwa Pamela na this space is a safe space whereby tunakuwa tunaongelea mambo ya aina mbalimbali, especially about life, life happenings. Whatever that is happening out there, kama ni watoto, kama ni mzazi, kama ni dada, kama ni kaka, kama ni baba, kama ni mama, yani just anything, we come here, we discuss so that we can make life a little bit easier, safer, and with sound mind. So karibuni sana. I hope mmekuwa na amazing week like I did. Right here we are enjoying good weather. It's hot and good. And so yeah, I just hope you are trying to make every day count, because that's what life is all about. Hata kama tunakuwa tuna face challenges, tuna face issues, there's a way you can take and face them, and then you just take it a day at a time. You breathe in, you breathe out, you relax, and you say, you know what, there's tomorrow. Tomorrow is going to be a brighter day, and I will face it with a positive mindset, and it's going to be okay. All right. So karibuni sana. Leo nataka tuongele kuhusu raising our children in this kind of environment whereby kuna issues and problems and like out there there's a lot going on. And at the same time we're raising our kids, I believe like most of us parents, and even those hata kama hauna watoto, lakini obviously kuna watoto wanakuwa wamekusurround, you want the best for these children, for the next generation, for these young ones. We want the best for them. We want them to be good citizens. We want them to be kind. We want them to work hard. We want them to be mentally stable and mentally okay. So as parents, what are we doing? Like, what part are we playing? What are we intentionally? Tunafanya nini kabisa kimakusudi kabisa kusema kwamba nataka kumraise mtoto wangu, na kuna steps ambazo unakuwa unafanya. Ni kawaida kabisa kwa mzazi kutaka the best for your children, sababu kuna factors nyingi sana huko nje ambazo zinaweza zikafanya otherwise. Again, kama nilivyosema, uwezo uka control environment ya nje. For example, watu ambao ni watukutu huko nje au watu ambao wanakuwa wana influence mbaya kwa watoto, kama ni kutukana, kama ni kufanya mambo mabaya, au wakienda mashuleni, kuna walimu wale tu ambao wanakuwa wanajaribu kupick on our kids au wanajaribu kuwabagua. Kwa hiyo kuna factors nyingi ambazo zinaweza zikawafanya huyu mtoto aweze kunyaka vitu vikam put down. Unajua mimi that's the main thing ambacho kinakuwa kinaniumiza kwamba I cannot control that. All I can do ni kuongea naye na kumshauri na kumfanya aone otherwise na kumtia moyo. Ila kitu kingine ambacho kinaniogopesha katika all that nimeongea naye na kumwambia na kujaribu kumshauri, ni kitu gani ambacho ameamua kukikeep? Yeah? Je, ame understand all this na ame let go, au kuna kitu ambacho amekeep like, alivyoniambia hivi inawezekana kweli. That's what scares me. So we are dealing with, like, we us as parents, we want the best. Tutaongea, tutawashauri, tutafanya the best, like tutafanya ile to the best of our ability. Lakini sasa hizi external factors ambazo huwezi ukacontrol, what are we doing about it? Mama yangu aliniambiaga kuzaa sio shida, kulea ndio shida. For the longest sikumuelewa na nilikuwa naona kama si, lakini now that I have my kids I understand. Kuzaa sio shida, kulea it is hard. It's a challenge. Like I said, hizo kutokana na hizo factors za nje, na there's so much that you want to instill in your kids, and I do not think we have enough time. Yeah? You want as parents, yeah, there's so much you wish for your kids. Unataka labda wao wanaongoza darasani, ila at the same time unataka wawe wana behave a certain way. At the same time unataka wasiwe wanaonewa. At the same time unataka wawe leaders. At the same time unataka wawe good listeners. At the same time there's so many lessons unataka hawa watoto wapate, lakini how do we prioritize, like which one is more important than the other? Ndio maana nimegundua kwamba all parents are good parents and all parents are the best parents, kwa sababu Kila mtu anajaribu the best na tumetofautiana tu priorities. Mwingine priority yake education ni zaidi kuliko kuwa kind, ila mwingine kindness ni more important kuliko education. We all want the same, we all have our reasons. Kila mtu ana sababu yake, na I believe we are all right. Yeah, we can argue, lakini as long as we all want the best for our children, we are all all right. So nilikuwa nataka tuangalie ni namna gani ambavyo tunaweza tukawafundisha hawa watoto wakawa ni watoto ambao wanaweza kukabiliana na changamoto na matatizo na without like over spoiling them, without neglecting them, kwa sababu nao kuna ile kuangalia kwamba unaweza ukawa unamtraumatize mtoto, unaweza ukawa unamstress, unaweza ukawa, ila sasa tunavyokuwa tunachukulia hivyo sana, isiwe kwamba unamdekeza. Je, kuna fine line between kumdekeza na kuna fine line between kumwezesha huyu mtoto. I feel like sometimes tunaweza tukawa tuna exaggerate na tuna hatari sana ya kumiss out between spoiling and between equipping. Nataka mimi for, I don't know, for me I feel like kufundisha hawa watoto kuhandle troubles is very very important. I think we can all agree kwamba kuna so much uncertainty in all this short space of time. Tulikuwa na corona, wengine tulifungiwa ndani 2 years, wengine 1 year, wengine 3 years, wengine wakufungiwa kabisa, ila marketplace ilibadilika, economy ilibadilika, then vita ikatokea, mafuta yakapanda. Tumeona so huge changes by a large percent. So life iko very uncertain na kuna troubles out there na kuna factors ambazo, as well as I said, ambazo hatuwezi control. So for me, I feel like it's very important kwa hawa watoto kuwafundisha jinsi ya kuhandle troubles, kuhandle uncertainty, how to face it, and at the same time mentally wawe okay, kwa sababu life is like that. And if we don't equip our kids now as early as possible, I feel like itakuja kuwa shida hapo mbeleni for them, kwa sababu in all honesty we are not going to be there for good forever. And at the same time they are individuals, they are people, like they are their own person. And when they go to school, you're not there. So how are they facing their peers? How are they viewing the world? How are they viewing their teachers? And some teachers wanaweza wakawa kweli wako bullying. Sasa hiyo unabidi umuequip mtoto ahandle vipi. As much as akaja akasema, ukaenda uka complain, lakini sasa inabidi tuwafundishe hawa watoto. Do we do that in all honesty? And as I'm saying this, I am not claiming to be an expert. I am learning, and as I am raising these beautiful children of mine, I am learning as I go. And I am trying my level best. And I know I will make mistakes. I am making mistakes. But as long as at the back of my head, I know I am intentionally trying all these things, everything is going to be okay. And of course, kumweka Mungu kwanza. So these are the few questions I usually ask myself when I'm raising my kids and when I'm talking to them. I like asking them questions. I like talking to them. Mental wellness, mental health for me, it's a big thing. So I try as much as possible. I am not there yet, and I don't think I'll ever be. This thing is just practicing and practicing and hoping for the best. But few questions I usually ask myself. Number one, je, mimi ni mzazi ambaye ni safe space kwa mtoto wangu kuja kuniambia chochote kile ambacho anakuwa anajisikia? Kama kuna questions, kama kuna bullying, kama kuna worry, kama kuna anything ambacho kinakuwa kinamfanya anakuwa anafikiri, kama kuna chochote kile ambacho kimemshtua amekiwatch online. Kwa sababu na again YouTube na hizi vitu unaweza ukafikiri umeweka parental control and it's controlled, lakini sometimes unaweza kawatch kitu akashangaa na ikamsumbua akili yake. So am I a safe space kwa mtoto wangu kuja kuniambia? Safe space ina include ni hivi, mtoto anavyokuwa anakuja anakuambia kitu, usishtuke, usiwe disappointed, ili harudi tena na tena na uweze kusolve. Ukishtuka ukaanza kumjudge, ukaanza kumtukana, hata kuja tena kwako.
Hapo ndo mwanzo wa kuweza kuanza kuwapoteza watoto wetu. So huwaga najiuliza, am I a safe space? Mtoto akija akaniambia kitu, hata kama kinanishtua vipi, I am calm, kuonyesha kwamba hiki kitu sio kipya na kujua kwamba huyu mtoto ni mtu, ni mtoto wangu, yes, lakini ni individual, ni a person ambaye one day ataondoka, ataenda kuwa na kwake. So namchukulia kama ni mtoto, ni mtu, na at the same time ni ana mind yake, na hiyo thought imekuja, sio kama anaweza akaicontrol itoke, imekuja and now anakuja kwangu, nisimjudge. Am I a safe space for them to keep coming back again and again, aweze ku open up na tuweze kusolve hii issue kwa pamoja na akawa safe in mind? Ila pia mimi ni mtu ambaye nina encourage open communication kwamba let's talk, like anything, it's fine. Na kama nikiona kuna something wrong, I'll just say it and give me your opinion and I will listen and stuff like that. Na pia, do I validate their feelings? Unajua mtoto kama mtoto is, yes, mtoto ni mtoto, ila it's not okay kumpuuza kwa sababu ni mtoto. Again, hiyo ni kuvalidate feelings zake au mambo ambayo anakuwa anayasema. Anasema yale mambo kwa sababu hiyo ni stage yake. Kama na miaka 10, you cannot force them to be 18 or 20. Hiyo mind yake ya 10 years, let's validate that 10 years, kwa sababu atakuja kuwa 20 na atakuja kuelewa. Kama yuko 10 alafu ukawa unamwambia kwa nini uelewi hivi, kwa nini umefanya hivi, kwa nini, hata kuelewa kwa nini unamuuliza hivyo, kwa sababu ataona sasa, what do you want me to do? Ukajaribu kumwelimisha masomo ya mtoto wa like chuo first year, hataelewa. So we have to make sure, I make sure and I try to my level best kuvalidate kile kitu ambacho anakifikiri and then we move on from that. I can correct that way. Kuvalidate ni kuambia kwamba oh, nakuelewa kwa nini umesema hivyo. Oh yeah, I understand. I have been there before. Nilivyokuwa na miaka hii niliwahi kujisikia hivi na hivi na hivi. Hiyo umevalidate. Ila kukusaidia, then hapo ndio unaanza kumwelewesha. So you see, we are doing life together. Like haoni kama mimi tu ni niko hapa, yeye yuko hapa, yeye remain hapa, mimi remain hapana. We are meeting in the middle and we are doing this life together and we are understanding each other. And that way mtoto anaweza ka open up more, aka feel safe katika akili yake, aka feel like this home is safe, aka feel my mom is a safe space, kumwambia chochote atanielewa na atanisaidia kuliko kwenda kutafuta msaada sehemu nyingine. Kuna ila katika ku do life together, do we make sure, unajua as much as mtoto anakuja kutafuta help and all that, nataka mtoto huyu ajue kwamba mimi ni binadamu na nina make mistakes as well. Kuna mwaka nilimiss award ceremony ya mtoto wangu, nilisahau, na alivyorudi nyumbani akanionyesha award yake na akaniuliza kwa nini sikuja. I felt bad. I cried. I felt so sad na nilikuwa na guilt for the longest time. I think even over a month nilikuwa na feel so guilty. How can I forget? I'm a bad mom. Nilijiblame. Nika apologize and all that, lakini ile guilt ikabaki. Until I talked to some women, I think one or two, nikaja kufind out kumbe hata na wao wali make that mistake, walisha kusahau some activities za watoto wao. So hiyo at least ikanifanya nipumue kuona kwamba oh, okay, mimi ni mzazi kama mzazi mwingine, I have a lot na I can forget and it's okay. So I talked to my children, I apologized and I made sure nikawaambia ninaweza nikaja nikasahau tena, kwa sababu mimi ni binadamu na I make mistakes. Nikisahau tena, just forgive me. Please forgive me. Nilisema hivyo kwa sababu nilitaka them to understand kwamba people make mistakes and it's okay to make mistakes. It's normal to make mistakes. Ila you're not allowed to repeat mistakes. And even if you repeat and you didn't mean it, just to know that you can forgive yourself, forget about it and move on. Sitaki watoto wangu wafikiri kwamba wao tu ndo wana make mistakes na wakawa wanajijudge sana, kana kwamba wakafikiri mimi niko perfect au baba yuko perfect. We make mistakes. So I want them kuwa equipped in a way kwamba people make mistakes and we can apologize and move on. How do we equip our kids to problem solve? By Katika makosa ambayo yanakuwa yanatendeka, mfano hivi vitu tunafanyaga intentionally again, kwa sababu ninajisoma, ninasoma, nina research, I read books, and nikiwa na shida, some of them and most of the time huwaga I try to solve them in front of them. For example, nikiwa na shida, mfano nina mambo mengi kichwani, alafu sipo kwenye mood on that day na I feel like it's a lot weighing in my head. Sasa tu nikaambia kwamba na mambo mengi kichwani, ngoja nitoke niende for a walk. Are you going to be okay in the house? Ngoja nitoke for an hour or so. Hiyo ni equip like, oh okay, kumbe hata mama anakuwaga na a lot on her head. Na one of the ways unaweza ukasolve the issue ya kuwa na mental overload ni you can go for a walk. Kwa hapo nimewa equip na kuona kwamba even mom has problems, na hivi ndio unavyokuwa una solve problems. You don't go turn to alcohol or substance abuse. There's ways you can do. Sometimes I'm like, okay, I feel like dancing. Just give me this space, this living room space. I just want to dance. You guys chill over there. So there's ways you can entertain yourself. I try to problem solve and kukabiliana na hizi changamoto mbele yao. Siwezi kuweza kuzivoice, ila ninaweza tu nikasema tu kidogo. Mfano pia kama kuna mtu ameniboa, yeah? Instead of like, I know some parents anaweza akawa akataja hilo jina, let's say, yani Halima leo ameniboa, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, na mtoto anasikia. Yeye anakuwa anaona kama kusolve hii issue ukiwa umegombana na mwenzako ni kusema hivyo, of which is not true. For me, I'll go like, today something happened with someone, I won't say the name. Iko katika kichwa changu, ngoja nijaribu kuongea naye kwa sababu alichonifanyia sio vizuri. I do that on purpose. Hii sasa ndo kulea katika kuequip watoto na kwa makusudi. Na ukasema kwamba ngoja niongee hii loud. Watu, oh, nani? Kuna mmoja huwaga anakuwaga very curious. Nani huyo tena? Anambia, kuna mtu tu. Nataka tu niongee naye tuweze kuyaweka haya sawa. Mimi for me intention yangu ni kwamba wanyake, this is how you deal with things. You don't run away from things, you talk about it. And stuff like that. Kuna one day mtoto wangu alikuwa mdogo kidogo, alikuwa na build blocks. Unajua watoto wakiwa na miaka miwili, mitatu, minne thereabout wanakuwa wanapenda sana ku build blocks, eh? Alipokuwa ana build, mimi nilikuwa nimekaa tu nasoma kitabu changu, nikawa naona kabisa kwa foundation yake ilikuwa iko kaweka viblocks vichache, afu kujua inakuwa kama inakuwa pana, ikadondoka, akaanza kulia. Again, kwa sababu I was reading before that, nilikuwa na mtindo wa kusema oh, pole, haya tujenge tena. Lakini nikajifunza kwamba kumuequip katika hii situation is not to hug them straight away akiwa analia. Akalia, nikamwambia kwa nini unalia? I wanted them to know how to process hiyo pain ya building kudondoka. Kwa nini ninalia? Kwa hiyo issue kutokea. Nalia kwa sababu nimejenga alafu imedondoka. Aha, pole. Sasa hivi unajua kwa sababu gani imedondoka? Sijui. Akaniambia sijui imedondoka, mimi nimepoteza muda wangu, nimefanya hivi na hivi. Nikamwambia okay, sasa nikwambie kwa nini imedondoka? Niambie. Nikamwambia kwa sababu chini ulikuwa umeweka chache, naweza nikajaribu kukufundisha namna ambavyo unaweza ukafanya problem solving. So we want to equip our children from a young age, especially katika hii life ambayo nimesema ina so much uncertainty, namna ya kukabiliana na matatizo, namna ya kukabiliana na changamoto tangu wako wadogo. Nowadays sisi wazazi wa sasa hivi tuna danger ya kumkumbatia mtoto katika kila jambo. Ukifikiri kwamba unamsaidia mentally, ukifikiri kwamba unamsaidia in everything, lakini we are spoiling them. So my aim for me is to change the way I am preparing them mentally, kwa sababu again as I said, wanaenda out there, kuna so much going on. Maisha sasa hivi yamebadilika, sio kama kwa sisi tulivyokuwa tumekuwa, yamebadilika sana, na wanakuwa exposed very early na so many things online. Hata huko unajua, hata syllabus hapa wanajaribu kuchange very very early. Mfano sex education wanazidi kushusha madarasa, yaani mtoto from primary, si darasa la 5 la 4 anaanza anafundishwa kuhusu hayo mambo. As much as wazazi tunakuwa tunakataa, lakini serikali ikisema imesema.
Kwa hiyo wanakuwa exposed so early. So I feel like it is our duty kama parents kuanza kuintroduce our watoto, kuwafundisha like discipline, problem solving, facing challenges very very early and baby steps, kwa sababu kama nilivyosema hiyo block ina make sense. Yes, sometimes utamhug nini, lakini ni kumfundisha katika ile process ya kwamba okay, what happened? Unavyokuwa unamuuliza hapo, sio kama hujaona ni nini kimetokea, unataka awe na ile mentality ya kuprocess ni nini kimetokea, nimebuild ikadondoka. Okay, unafikiri ni kwa nini imedondoka? Again, hapo mbeleni atakuwa ni mtu ambaye anakuwa anajiuliza maswali, kwa nini shida hii imetokea? Shida hii imetokea kwa sababu nilivyokuwa naongea na huyu rafiki yangu hakunielewa. Kwa hiyo atakuwa ni mtu ambaye anakuwa anajiassess na kujiuliza. Again, I am no expert. Mimi ni mtu tu ambaye najaribu tu kujua the best na kuweza kufanya life ya watoto iwe better au for me, yani just anything. Na ni mtu ambaye nakuwa nataka tu kufanya vitu viwe better, easier na vi make sense, na at the end of it all tunataka tuwe mentally okay and at peace. Last week nilitoa mfano wa mwanangu alivyokuwa amesahau simu kanisani na akawa na expect, tulikuwa kwenye gari akasema amesahau simu, alikuwa ana expect turudi. Again, ile ilikuja tu automatic, haikuja automatically. Automatically ningetaka tugeuze gari, lakini kwa sababu again niko katika mission ya kuequip hawa watoto, nikamwambia kwamba shuka, rudi, itafute hiyo simu, ikiwepo ukiipata tupigie. Nikawa nimempa instructions, tupigie then tutakurudia, kama hujaipata then hakutaka, alikuwa hayuko sure kama ameiacha nyumbani au ameenda nayo kanisani. Tukampa choice. Yeah. Hatukutaka kudecide for him kwamba it's easier kusema kwamba turudi nyumbani au turudi huku tuitafute wote as a family, alafu tukikosa then iko nyumbani. That means tunakuwa tunampa message kwamba shida ikiwa inatokea hata ikiwa na miaka 20 huko kwamba watu watakuja na mimi. Tukamwambia decide, unataka kurudi nyumbani uitafute, ukiikosa upande basi urudi, au urudi sasa hivi uiangalie, then ukiikosa definitely it's home. Tukampa hiyo choice kwake. Of course hakuwa happy, akashuka akaenda. And so things like that, let us be intentional in raising our children. Let us equip our children problem solving katika haya maisha sasa hivi yanavyokuwa yanabadilika kila siku. Sasa hivi tuna AI like, na hatujui itakuja kufanyeje. Na nilikuwa nasikiliza Diary of CEO, walikuwa wanaongelea mambo ya AI. Kuna hawa mabosi watano walikuwa kwenye table talk na oh, I love Diary of CEO. Na alikuwa anaongelea pia, kuna huyu jamaa nimesahau jina lake, alikuwa anaongelea kuhusu effects za inaweza kaenda hivi au hivi. Very scary. And so I feel like it's our job kuwaequip hawa watoto waweze ku problem solve. For me, integrity is a big thing. Being kind, being able to communicate with people patiently and kindly, respect your elders. It's a very, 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 very big thing for me. But at the same time, yeah, knowing to live with people, ambako hapo sasa ndio utakuwa unaweza ku problem solve, ku face hii challenge na nini. And I would love for us to start very early in equipping these kids, kwa sababu the earlier the better. Yes. So that's all for today, folks. I feel like this is going to be a very long video. But thank you. Thank you for listening. And I pray that you have a wonderful week. And I pray you just take it a step at a time. Just know that there's always light at the end of the tunnel. Jitie moyo kama kuna changamoto, kama kuna shida ambayo unakuwa unapitia. Just try to find solutions. And yeah, it will be better. It will get better. And yeah, you'll be okay. So yeah, I wish you a wonderful, wonderful week. Until next time, bye.